Tazama Firdaus TV, Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa katika eneo hili la mto Mzinga ambapo mara tu baada ya kupata taarifa kuna mmoja wa wananchi wa eneo hili ametumbukia kwenye maji siku ya jana katika harakati ambapo walikuwa wakitoa daraja ambayo limeathiriwa na mvua hizi za El Nino. Tumefika hapa tumekuta wananchi ni wengi kweli kweli wakiutafuta mwili wa huyo mtu. Haujajua mpaka sasa hivi kama labda amefariki ama la, lakini yote kwa yote hapa niko na mmoja wa watu ambao kwa muda mrefu zaidi ya masaa mawili walikuwa wako kwenye maji kutafuta huyu mtu. Labda kwanza ndugu yangu tuanze na jina lako.
Naitwa Alimu Expert Tilia.
Mlikuwa kwenye maji muda mrefu sana. Kwanza vipi hali ya maji, labda yana nguvu sana ama hali maji yamepungua kidogo nguvu?
Maji yana nguvu sana. Jambo la uokozi sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo la kujitolea. Umeona, lakini mpaka sasa hivi tupata changamoto tokea jana mpaka dakika hii bado tujapata kuona mwili wa marehemu. Na wenzangu kama unavyoona bado nawajibika humo ndani, na sasa hivi mwenyewe pia nahitaji kuingia.
Umetoka hapa nje, tumekuita sisi ili tuweze kufanya mahojiano ili mawili matatu. Lakini tumeona kuna muda mlikuwa mnazama mpaka kwenye ile miti kuangalia angalia. Labda hamkuona dalili yoyote.
Hapana, hatujaona dalili yoyote kama anaweza kapa yuko hapa wala inawezekana kuna sehemu zingine bado hatujafika, ndio maana tupo jitihada hizo.
Labda unadhani nini hatua zichukuliwe kwa wananchi wengine ambao labda kama ile ambayo limemtokea mwenzetu?
Na kutokana na ile jambo la kujitolea, tuangalie ndani tuko watu wachache, kama kwa kuna wengine ambao wana uwezo tunaweza tukaingia tukajibika wote tukatekeleza ile jambo.
Kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, nikiwepo hapa kama mshuhuda ambao ni mwananchi wa maeneo haya. Kuna mwenzetu akiwa jana ametutoka na tupo katika harakati za uokoaji kumtafuta mwenzetu. Pindi mwenzetu alipotutoka alikuwa katika eneo hili hapa. Walikuwa watatu, lakini baada ya hapo yeye akasema mimi na maji naweza kuiogelea, na kweli alivuka mara ya kwanza, wakakusanya mbao zao, walipotoka hapo wakarudi tena kule, wakaenda kunywa chai, waliporudi akasema tuende tuvuke kule juu, lakini yule mwenzetu mwingine mmoja akasema mimi siwezi kuvuka huko, hapo mbona mimi napaweza. Akaja yeye akapita hapa, lakini baada alipofika hapa akawaambia wenzake mimi naogelea hivi hivi nifuateni. Wenzake akawa anapita ng'ambo ya nje kule juu. Yeye akasema alipofika pale akawaambia ndugu zanguni msinifuate, mimi nimeshashikwa. Kwa hali ya kibinadamu wale wa nje wakawa hawajui kwamba ameshikwa kivipi, lakini baada alipofika pale akasema, akawasisitiza tena kwamba msije, mimi nimeshikwa. Baada hapo alizama kutoka tena juu hivi akaonyesha mkono kwamba bye bye, alivyozama ndo mpaka sasa hivi tunaendelea kumsaka na bado hatujampata.
Na mbao ambazo nazizungumza ilikuwa labda wanabomoa wanajenga ama ilikuwa ni mbao za nini?
Mbao ilikuwa ni mistimu, ilikuwa ni ya daraja, sasa imeondoka na maji, iko pale mbele. Kwa hiyo lengo lao waende waichukue waje kuirudishia tena, watengeneze daraja, wairudishie tena, kwa sababu hapa ni kivuko ni hakuna zaidi ya daraja kubwa.
Ina maana warudishe daraja lao.
Sasa wakazi wa maeneo haya au wa maeneo haya, ina maana akitaka kwenda hivi au kwenda hivi ni lazima azunguke hivi ndipo atokee kule. Ina maana kungekuwa na shortcut ilikuwa na kwenda hapa ni kiwepesi. Lakini kutokana na kile kivuko chao hakuna, ikabidi tuendeni jinsi sisi wananchi tukifuatilia ile miti yetu tuirudishe pale pale. Baada ya hapo tuangalie utaratibu wa kuweza kulitengeneza.
Anatambulika jina lake labda?
Kwa jina lake mimi simfahamu vizuri, lakini kwa jina la mwanawe anasikia anaitwa Baba Sauda.
Bwana, kwanza kwa jina mimi naitwa Haruna Rashidi, mimi ni mkazi wa hapa na huu mji unaoona ni mji wa kwangu.
Kwanza jina lako.
Na huyu bwana aliyopotea katika huu mto walipita hapa katika eneo wataka kuvuka huku upande wa ng'ambo huku kwa ajili ya daraja ambayo lilivyovunjika ambayo liko kule ambayo iliyosombwa na maji.
Ilisombwa na maji.
Sasa walikuwa wanajadiliana, bwana tuvuke hapa. Mwenzie akamwambia bwana maji ni mengi, lakini akasema bwana maji ni ya size, sio unaona bwana yuko kiunoni. Basi akajitosa. Baada ya kuingia humu maji akawa yamemzidi. Mwenzie akawa anamfuata kule, anamkimbilia kule, kumkimbilia kule. Kutokana na maji yanavyokuwa yanakuwa na kasi yake, kawa kaenda, mwisho wa siku alipozama ndio hakuonekanika tena. Kwa hiyo kama unavyoona hali ndio kama hii, tumerundikana toka mwaka jana mpaka sasa hivi tunapambana, bado hatujafanikiwa.
Na jana mishale asubuhi kwamba ndio labda yeye alizama ama alipotea kwenye maji. Kutoka jana mpaka kufikia usiku, labda kuna hatua zozote ambazo mlizifanya ama juhudi ndio zimeanza leo?
Juhudi toka jana mida hii ya saa 4 tuseme kwenye saa 5 kasoro Ndio zinafanyika juhudi mpaka saa 12. Wengine wamekesha mpaka saa 2 huko, tunaondoka ondoka tuko hapa na vile vile kuanzia saa 12 asubuhi ndio mpaka sasa hivi unavyoona bado tuna jitihada ya kutafuta.
Sheikh Haruna, hili daraja ambalo limevunjika hapa ndio ilikuwa njia yenu nyie kutoka upande huu kuvuka mto kwenda upande wa pili. Imewaathiri vipi baada ya hii daraja labda niseme kuvunjika?
Kwa kweli imetusikitisha sana, kwa sababu na ndio njia yetu kubwa, huduma kubwa kama msikitini, kama unaona bwana azini pale, mara nyingi tunatoka hapa tunaenda kupata kufanya ibada Na vile vile huduma za jamii vile vile wanaotoka kule kwa ajili ya huku, na vile vile wanaotoka kule kwa sababu kuna watoto wanasoma huku ng'ambo huku Mzinga, kwa hiyo wanashindwa kwenda kuja hapa kinachofanyika mpaka wazunguke daraja kubwa kule.
Ndio. Wanashindwa kwenda.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna kwa kweli changamoto imekuwa kubwa sana, hata katika huduma za kijamii hatutaweza kuzipata kirahisi inavyotakiwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi ni mkazi wa eneo la Kongowe Mzinga, Mzinga si Bondeni.
Taarifa hizi za mtu kuzama hapa katika harakati za kutaka kurudisha ile miti pale ili pajengwe daraja, nyinyi wana Mzinga zimewafika kwa kiasi gani?
Tumehuzunika sana kwa sababu ilikuwa katika zoezi la kukusanya magogo kwa ajili ya kutengeneza daraja na limetufika majira ya saa 4 asubuhi mwenzetu kuzama katika mto huu.
Na mpaka leo hii saa 7 hii sasa inakwenda siku ya pili, mtu bado hajapatikana. Unadhani labda nini kifanyike sasa ili labda majanga kama yasiweze kutokea maeneo ya mto Mzinga?
Watu wajitahidi, wajitolea kwa juhudi zao, wamezamia humu kumtafuta kutoka mwanzo wa daraja mpaka kule mwisho pasipo mafanikio yoyote. Kilio chetu tunaiomba serikali itusaidie kwa hili, kwa sababu sio mtu wa kwanza na wala sio wa pili kuzama katika mto huu.
Tumeambiwa hapa na baadhi ya majirani wengine kwamba baadhi ya watoto wenu wanakaa ng'ambo kule na walikuwa wanatumia daraja lile kwa ajili ya kwenda shule. Siku ya leo imekuwaje mara tu baada ya kwa daraja lile takriban wiki sasa halipo?
Siku ya leo hakuna mtoto alienda shule, na sio siku ya leo tu, toka wiki nzima mvua ianze kunyesha, watoto tumekuwa tukiwazuia kwenda shule kwa ajili ya maji kuwa ni mengi, mpaka makazi tunayoishi maji yamebomoa makazi, nyumba nyingine, baadhi ya nyumba zimedondoka na maji ni mengi sana.
Jina naitwa Husna, mkazi wa maeneo haya.
Limewagusaje tukio hili la mwenzenu kwanza kusombwa na maji?
Yani kwa kweli hakuna mtu ambaye anaamini kile kilichotokea. Kwa sababu ni mtu ambaye tayari kishatoka kunywa chai na mkewe na familia yake. Mke anamwambia, mume anamwambia mke, mke wangu ngoja kwanza niende kwa ajili ya kutafuta mbao ili tuweze kutengeneza daraja, kwa sababu hili daraja ni kubwa. Ni kubwa kuliko wanavyofikiria. Kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wanasoma Mzinga. Asilimia kubwa ni watoto wanaokaa huku.
Ambao wanatoka ng'ambo.
Ehe, wanasoma Mzinga. Kuna watoto wanaosoma madrasa huku, ni wengi wanatoka huku. Hiyo mbili. Tatu, huku kuna soko, huku hakuna soko, soko liko mbali. Kwa soko lote vitu vyote wanavyo, yani mahitaji yale yote ya muhimu, lazima wavuke daraja waende wakatafute mahitaji yanayotakikana. Sasa daraja limekatika. Yule shehe na wenzake wakasema ngoja tukusanye kusanye mbao ili maji yakipungua tuweze kutengeneza daraja watoto wapate kupita, ushafahamu. Lakini sasa ndo hivyo, Mwenyezi Mungu zake zilikuwa zishafika, ndo kateleza katika kutaka avute lile jiti, ndo kateleza.
Nasikia kabla hajapotea alitoa kauli kwamba jamani, nimeshikwa msinifate, nimeshikwa msinifate. Hii labda mnalijua hilo?
Hilo ni kweli, kwa sababu kuna baba mmoja aliyotaka enda kamvute, akamwambia usije huku nimeshikwa, usije huku nimeshikwa, usije. Yule akataka kuzama, enda kamfuata, akamwambia usije, tulia. Akasogea sogea umbali kidogo, ndo akazamia hapo alipozamia. Lakini mimi naomba tu kusema na kutoa rai kwamba wananchi wa upande huu na upande huu ili daraja hawaliwezi. Sawa? Hawaliwezi. Yaani tuseme ule ukweli, haki lillahi, hawaliwezi. Kwa sababu huu ni mkondo mkubwa sana wa maji. Serikali inatakiwa walitizame kwa macho mawili hili daraja hapa. Si kwamba wananchi wanavyotengeneza kupitia yale majibao manini, si kwamba wanapenda, hapana. Ni kuna watoto ambao wanahitaji wavuke waende ng'ambo ya pili, ushafahamu? Sasa hawawezi na wao waseme tukae tu kitako tusubirie serikali ije tutengenezee sijui tufanye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima na wao waseme tujitume tu angalau watoto wapate kupita, lakini ndio imeshindikana. Ndio Mungu kafanya hilo alilolifanya. Na laitani serikali wangekuwa wamelitambua hili toka huko miaka ya nyuma lisingetokea hili. Ushafahamu? Walikuja wakajenga, walimpa sijui mtu gani akajenga viguzoguzo pale, mvua ilivyokuja na maji yalivyokuwa maguzo yote yameondoka. Ushafahamu? Na ndio watu nasema hapa inatakiwa apatikane mkandarasi hasa mwenye vyeti hasa vilivyotimia hasa vile vinavyotakikana, ajenge daraja la kudumu, lakini sio huu ubabaishaji unaofanyika.
Ajenge daraja la kudumu.
Ushafahamu? Otherwise tutakuwa tunawapoteza ndugu zetu, watoto zetu, mama zetu, waume zetu.
Kila inaponyesha mvua kubwa.
Kila inaponyesha mvua kubwa lazima kuna watu wataondoka kupitia na hili daraja.
Nikushukuru sana Bi Husna.
Na mimi nakushukuru pia.
Amina. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni kwa uchache tu ambao tumeweza kuwakusanyia kutokea hapa mto Mzinga, ambapo athari za mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania zimeleta maafa maeneo tofauti, maeneo kadha wa kadha. Tumeona ndugu zetu wa maeneo tofauti tofauti, lakini leo hii tuko karibu kabisa hapa mto Mzinga, na wakazi kama hivi ambavyo wanalalamika daraja ambalo wanalitegemea ni daraja la mbao, daraja ambalo limejengwa na wakazi wao wao wenyewe, na mara tu baada ya kusombwa na maji, subhanallah, wamejitolea tu hawa baba zangu hawa kuweza kuchukua ile miti kuirudisha eneo, lakini ndio hivyo tena imeshatokea. Hatujajua kama mwili wake utapatikana ama kipi ambacho kitaendelea. Endelea tu kufuatilia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari, nyuma kamera editor wangu Awadhi. Kutokea hapa mto Mzinga, mimi ni Alhabib Mungia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi taufiki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.